إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da'wa yetu, da'wa ya ahli sunna wal jamaa, imejengwa katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tauhid ndiyo kitu cha kwanza katika dini na tauhid ndiyo kitu cha mwisho katika dini. Ndiyo maana Muislamu anaingia katika Uislamu kwa kusema la ilaha illa Allah, na pia vile vile unapoelekea akhira, Mtume ametufundisha kwa kusema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah, mtu huyo ataingia peponi. Kwa sababu hiyo basi sisi tuliumbwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Liajlihi khuliqatil khaliqa, kwa ajili ya neno hilo viumbe wameumbwa. Wa ursilatil kutub au ar-rusul, mitume ilipelekwa kwa ajili ya jambo hilo. Wa unzilatil kutub, na vitabu vililetwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na umma pia vile vile ulifarikishwa kuambiwa huyu ni mu'min na huyu ni kafir kwa sababu ya neno hilo. Na tukisoma ayat mbalimbali tunaona kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamepelekwa kwa ajili ya jambo hilo, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye kitabu chake, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumepeleka sisi katika kila umma, kila zama mtume ili watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghuti. Msingi huu ambao ulianzwa mwanzo kabisa na babu yetu Nuh alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ndio mtume wa mwanzo kupelekwa kuwalingania watu jambo hili. Kwa nini Nuh anaitwa ni mtume wa mwanzo? Kwa sababu baina ya Adam mpaka Nuh ilikuwa watu hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, na imepita karne 10, miaka 1000. Katika Sahihi al-Bukhari Ibn Abbas anaeleza ya kwamba baina Nuh wa Adam 10 qurun, kati ya Nuh na Adam kulikuwa ni karne 10. Kulluhum, watu wote hao, la yushrikuna billah, walikuwa hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka shetani akawapuliza kwa wao. Kuna baadhi ya watu wakatengeneza masanamu ya watu wema waliotangulia, wakaweka yale masanamu yao, lakini sio kwa ajili ya kuyabudu. Walitengeneza kwamba hapo nyuma kulikuwa na mtu mwema, wakamtengenezea sanamu. Kama hii leo kuna watu wanatengeneza masanamu, tukaambiwa kwamba hili ni sanamu la mtakatifu fulani, hili sanamu la mtu fulani. Sasa wao pia walitengeneza sanamu, watu wasiojua baadaye wakaja wakawa wanaliabudu lile sanamu, wakaiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakenda katika kuliabudu sanamu. Ndiyo pale Nuh alayhi salatu wassalam akapelekwa kwao, akawaambia tukupeleka uwarudishe wao katika misimamo ya sawa, katika msimamo wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza habari za Nuhu katika kitabu chake kwa uwazi kabisa katika sura mbalimbali. Kwanza imekuja sura kamili inaitwa suratu Nuh. Kadhalika ukisoma Shuara, ukisoma Al-A'raf, ukisoma Al-Anbiya, ukisoma Al-Ankabut, habari za Nuhu zimeelezwa kwa uwazi sana, na sisi tutaelezea kidogo katika habari zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayr, hakika sisi tulimpeleka Nuhu kwa jamaa zake. Nuhu akasema, enyi jamaa zangu, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayr, hamna Mungu nyinyi isipokuwa yeye. Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, hakika mimi ninaogopa kwenu nyinyi adhabu ya siku ya kiyama, adhabu kubwa. Qala almala'u min qaumihi inna lanaraka fi dhalalin mubin, lakini watu wake katika baadhi jamaa zake wakasema, hakika sisi wewe tunakuona upo katika upotovu wa wazi. Yani sisi kuabudu haya masanamu watu wakubwa, unatuona sisi tumepotea? Hakika wewe tunakuona katika upotovu wa wazi kabisa. Qala ya qaumi laysa bi dalalatu walakinni rasulun min rabbil alamin, kaambia enyi jamaa zangu, mimi si mpotovu, lakini mimi nitokae kwa Bwana wa viumbe wote. Uballighukum risalati rabbi, nawafikishia ujumbe kutoka kwa Mola wangu. Wa ansahu lakum, nawapa nasaha nyinyi, na mimi ninayajua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa hiyo kwa Nuhu ikapita nasaha, na hadha sha'nu ar-rasul an yakuna muballighan fasihan nasihan aliman billah. Na hilo ndiyo jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye ni mwenye mfikishaji, tena ni fasaha, Ni mwenye kutoa nasaha, mwenye kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale watu walikaidi kabisa, watu wa Nabii Nuh, ikawa Nuh anawalingania, ikawa wao hawataki. Kisha Nabii Nuh kwa muda wote aliokaa akaamua amshtaki Mola wake kwamba hawa jamaa zangu mimi nimekaa nao miaka yote, ninawalingania fi tilka almudda at-tawila, muda mrefu sana, nikiwapiga aya zinanirudia mimi mwenyewe, hawataki kusikia watu hawa, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kwa kusema, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, hakika sisi tulimpeleka Nuhu kwa jamaa zake, akakaa kwao wao miaka 1000 kasoro 50. Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, wakachukuliwa na mafuriko na hali ya kuwa wao ni wenye kujidhulumu nafsi zao. Miaka 1000 kasoro 50, hiyo ni miaka ya ulinganizi peke yake. Piga aya za rudi, waambie maneno, hawataki. Nabii Nuh akatumia mbinu mbalimbali kuwanasihi jamaa zake. Akaanza kuwanasihi kwa siri, akawanasihi kwa dhahiri, kisha akawa anachanganya kwa siri na dhahiri kuwanasihi jamaa zake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza habari hizo kwenye Qur'an, sio maneno ya pembeni. Akasema Nuh, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, e Mola wangu, hakika mimi nimewalingania jamaa zangu usiku na mchana. Kazi yangu mimi kuwalingania miaka 950, nawalingania wao tu kalimatu tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yazidhum du'ai illa firara, haya maombi yangu na ulinganizi wangu haikuwazidishia wao isipokuwa kukimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mimi kila mara ninapowaita na kuwalingania ili wasamehe wapate msamaha, lakini wanajalia, wanaweka katika masikio yao vidole, hawataki kusikia, wanaweka vidole hivi katika masikio yao. Wastaghshaw thiyabahum, na wanajibubujika zile nguo, hawataki kusikia. Na wakati mwingine Nabii Nuh akiwalingania wao wapiga makelele ili asisikizwe na watu, lakini waasaru, wakaendelea hivyo hivyo, wakafanya kibri kufanya kibri. Thumma inni da'awtuhum jihar, kisha mimi nilikuwa nikiwalingania katika sehemu za wazi. Thumma inni a'lantu lahum, kisha mimi nilikuwa nikiwatangazia wao. Wa asrartu lahum israra, na kisha pia nikiwaambia kwa siri, lakini hawataki watu hao. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia mtakieni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni Ghaffar, ni mwenye kusamehe watu. Innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Haya zinaendelea. Nabii Nuh anawaambia maneno watu wake, lakini hawasikii. Viumbe ni wagumu kabisa ambao wametokea katika kipindi hicho. Ndugu zangu Waislamu, lakini hayo yote yalikuwa Nuh anawalingania wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waache kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasiende kwenye mizimu, kwenye makaburi, kwenye masanamu, kwenye matambiko na mambo mbalimbali ambayo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakome na vitu hivyo, lakini wao walikuwa hawakomi, mpaka ikafikia aya mwisho mwisho wakawa wanasema waqalu la tadharunna Alihatakum wala tadharunna waddan wala su'a'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Wakawaambia wale watu wao kwamba wale makubwa mabwenyenye wanawaambia wale ndugu zao wengine, hapana, msiache miungu yenu nyinyi, msimwache Waddan, msimwache Suaa, wala msimwache Yaghutha, na wala msimwache Yauqa wa Nasra pia vile vile msimwache. Na hayo ni masanamu walikuwa wakiabudu wao. Ilikuwa hayo ni masanamu walikuwa wao wakiabudu hayo masanamu. Ndugu zangu Waislamu, masanamu ni kitu kibaya sana, na sanamu sio lazima lichongwe. Kuna masanamu mbalimbali, matambiko, makaburi na mingineyo. Hayo yote ni masanamu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinamtoa Muislamu katika njia ya sawa, katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aridhii njia hiyo. Aqulu ma tasma'un wa billah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pamoja na mambo hayo yote, Nabii Nuh alayhi salatu wassalam akataka nusra kutoka kwa Mola wake, kwa kuwa watu wake ni wagumu, hawataki. Akamwambia, ee Mola wangu, ninusuru kwa sababu ya watu hawa ambao wanaodhulumu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, tengeneza jahazi, tengeneza jahazi. Hiki kisa nimekifupisha, lakini akaambiwa Nabii Nuh atengeneze jahazi. Ikawa Nabii Nuh amekwenda katika sehemu za bahari, kazi yake kutengeneza nini? Jahazi, safina. Basi wale wakawa wanamchezea shere, waambia sasa asbahta najjara, umekuwa fundi kapenta sasa, umeacha dawa imekushinda, sasa umekuwa fundi kapenta. Nuh asema asubirini basi. Ikawa yeye anatengeneza jahazi. Sasa kila anapotengeneza jahazi lilipokamilika, ikawa wale mabwana katika storia sasa inaelezwa, wakawa wanatia kinyesi katika lile jahazi, kinyesi tele, hawataki kwenda kwenye vyoo, makusudi wana pale kumuudhi Nabii Nuh. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ugonjwa kama ukurutu hivi. Huo ukurutu huponi mpaka ujipake yale mavi ambao wameenyea wao wenyewe kwenye jahazi. Ikawa dawa ndiyo hile sasa, watu wanakimbia, wanajipaka, wanapona, wanajipaka, wanapona, kiasi ambacho mavi yale waliyamaliza katika ile jahazi. Ikawa wengine wanakwenda kukwangua kabisa, wakawa wanakwangua ili tu kwamba wapate ile dawa. Basi jahazi lilipokamilika, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, aya zimekuja kwa wingi, lakini wahamalnahu ala dhati alwahi wa dusur tajri biayunina jazaan biman kana kufir. Asema jahazi alilitengeneza lilitengenezwa kwa mbao na misumari. Miaka hiyo ya kale litengenezwa jahazi hilo kwa mbao na misumari. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hivyo kwenye Qur'an, wahamalnahu ala dhati alwahi wa dusur, hakika tumemchukua Nabii Nuh kwenye jahazi lenye mbao na misumari ambalo lilikuwa linapita kwa ulinganizi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Hud, hatta idha jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wama amana ma'ahu illa qalil. Allah anasema katika kitabu chake, tukamwambia ilipokuja sasa chemchemu ilipoanza kutoka, akamwambia ingia katika jahazi hilo na uchukue kila mbea mbili upande nayo katika jahazi hilo na watu wako, isipokuwa wale watu ambao kauli tayari ishatangulia, wale walioamini Lakini hawakuamini isipokuwa watu wachache. Kwa maana Nabii Nuh sasa akaanza kuchukua mbea mbili. Jahazi hilo wanaeleza watu wa tarehe lilikuwa na ghorofa tatu. Angalia utaalamu huo, ghorofa tatu. Kwa hiyo Nabii Nuh akaanza kupakiza vitu viwili viwili, kwa maana kama usiji wa kike na wa kiume mwingize, kore wa kike na kore wa kiume, mlamba wa kike mlamba wa kiume, hivyo hivyo, ng'ombe wa kike na ng'ombe wa dume, hivyo hivyo. Ilikuwa watu ni wawili wawili, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha maajabu yake, na lao kwamba asingefanya hivyo asingepatikana barare wala mjusi wala ng'ombe wala mbuzi. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mafuriko. Mafuriko hayo yalienea duniani kote, dunia yote ilijaa mafuriko, urefu kabisa, maji marefu kabisa, na lile jahazi likachukuliwa likapelekwa juu. Kwa hiyo wanyama wote walikufa, vizazi vyote vilikufa, hakuna kizazi kilichobaki isipokuwa Nuhu na familia yake tu peke yake. Na ndiyo maana sisi babu yetu sisi ni Nuh alayhi salatu wassalam. Kizazi cha Nabii Adam kiliangamia chote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi cha Nuhu ndiyo kilichobaki. Akazaa watoto watatu, alikuwa na watoto watatu, kuna Yafi, kuna Ham na kuna Sam. Hawa ndo tumetokana na sisi. Hapa kuna Waarabu, kuna Wazungu, Waafrika na jamii nyingine. Tumetokana na watoto hawa watatu. Kila mmoja hapa baba yake anamjua, kwa maana sisi tumetokana na Ham wa Afrika na watu wa Sudan. Baba yetu sisi ni mmoja. Wazungu na Waturuki wametokana na Yafith, na Sam wametokana na Waarabu. Kwa hiyo sisi dunia imegawanyika katika viganja vitatu, sehemu tatu, lakini babu yetu sisi ni mmoja, ni Nuh alayhi salatu wassalam. Sisi ni watoto wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Kile kizazi cha Adam ambacho kilikuwa akimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kiliondoka, na wale ambao walikuja wakabadilika waliangamia, na wanyama wote waliangamia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kwamba Nabii Nuhu alimuweka miaka 1000 isipokuwa 50, wanaeleza kwamba ile miaka 950 ilikuwa ni miaka ya tabu, na ile miaka 50 ilikuwa ni miaka ya raha. Kwa maana wanaeleza baadhi ya wanachuoni kwamba lile jahazi lilishuka baada ya miaka 50, kila kitu hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza habari zake kwenye Qur'an. Kwa kweli habari ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia apande katika jahazi hilo kwa kusema bismillah, na kufika kwake pia aseme bismillah. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada nuh ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Allah anaeleza sema jahazi hilo linakwenda, mawimbi yao au wanakwenda nalo fi maujin, kwenye mawimbi kama kaljibal, mawimbi kama jabali. Wanada Nuhu ibnahu, Nabii Nuh akamuita mwanawe, wakana fi mazilin, na alikuwa yeye ni mwenye kujitenga. Ya bunayya irkab ma'ana, ewe kijana wangu panda pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Huyo ni mtoto wa nne wa Nuh alayhi salatu wasalam ambaye alijitenga akasema mimi nitajikinga na jabali lile na maji. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Nabii Nuh akamwambia la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fakana min al-mughraqin. Kijana yule akaenda na maji akawa ni wenye kuangamia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaiambia ardhi, ewe ardhi kunywa maji yako, na ewe mbingu jizuie.
Maji yakapungua, wa ghidha alma'u wa qudiya al-amr, maji yakapungua na jambo likamalizika, ikawa hakuna jambo tena. Wastawat ala aljudi, jahazi hilo likawa limetulia katika mlima wa Judi ambao uko Jaziratul Arab. Waqila bu'dan liqaumi dhalimin. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kuna mazingatio makubwa sana katika visa hivi vya manabii kuwalingania watu jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi tukizungumza hapa kwamba watu wasende kwenye mizimu, wasende kwenye makaburi, wasende hivi, hawasikii wala hawaelewi. Hawasikii watu wao hawaelewi, kwa maana bado wanabaki kwenye mambo yao. Mpaka leo hii katika mji wetu huu wa Tanga kuna misikiti ambayo mbele yake kuna makaburi na watu wanayaadhimisha. Na leo hii pia vile vile kuna makaburi ambayo yamejengewa vibanda na watu wanakwenda kuomba. Haya ndiyo ambayo yalikuwepo enzi za Nabii Nuh na watu hawasikii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana jeshi kubwa sana kwa kuweza kuiangamiza dunia na hakuna kitu chochote kilichotokea, kwa maana akaianzisha tena upya. Kwa hiyo sisi pia inawezekana likatokea jambo hilo na ikawa sisi hatuna la kulifanya. Kwa hiyo mwanadamu alizingatia hilo, amwogope Mola wake, amsujudie Mola wake, amwabudu Mola wake, ukweli wa kumwabudu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mmeamini, muogopeni Mola wenu ukweli wa kumwogopa, na msife ili hali ya kuwa mnakufa na Uislamu kwa kalima ya la ilaha illa Allah. Ukimwona mtu anataka kufa, usimuulize maji, usimuulize chochote, mwambie la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Aqulu ma tasma'un. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim.